Mahakama Kuu ya Tanzania, Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, imewahukumu kifungo cha maisha jela Suleiman Thabiti Ngulangwa na Faridi Hamisi Said baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la biashara haramu ya dawa za kulevya aina ya heroin yenye uzito wa kilogramu 15.16. Katika hukumu iliyotolewa Juni 1, 2026, Jaji Kisanya amesema ushahidi wa upande wa mashtaka ulithibitisha pasipo na shaka ya kwamba washtakiwa hao walikuwa na umiliki wa dawa hizo. Mchambuzi wa serikali kutoka mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali, Leonida Michael, amethibitisha mahakama ya kwamba pakiti 16 zilizokamatwa zilikuwa na heroin yenye uzito wa kilogramu 15.19 baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kisayansi. Mahakama imebaini ya kwamba utetezi wa washtakiwa haukuweza kuibua shaka dhidi ya ushahidi wa mashahidi na vielelezo vilivyowasilishwa. Mshtakiwa wa pili, Sharifa Selemani Bakari, ameachiwa huru baada ya mahakama kubaini ya kwamba upande wa mashtaka haukuthibitisha ushiriki wake katika kosa hilo. Mbali na kifungo hicho, mahakama imeagiza heroini yote iliyokamatwa pamoja na vifaa vyote vya kufungashia viteketezwe kwa mujibu wa sheria. Mimi ni Bakari Chijumba.